Mtazamaji wa WEMU Online TV, hapa niko Temeke, mtaa wa Ngala. Leo nimetembelea madereva wanaosafiri mwendo mrefu kutaka kujua, je, barabarani wanakutana na yapi? Huwa wanasema kuna mauzauza, hata wewe natumaini umewahi kusikia. Yupo dereva. Dereva unaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan Bakari Mchebwa, dereva malori.
Kutoka wapi hadi wapi?
Inategemea na tutakapoenda, utakapopakia. Unaweza ukapakia ukaenda kusini, unaweza ukapakia ukaenda kaskazini. Kwa hiyo inategemea, unaweza ukaenda sehemu zote katika njia hizo hapo mbili.
Ndugu yangu, kuna misemo kwamba madereva wanaposafiri huwa wanakutana na mauzauza. Lina ukweli kiasi gani hili jambo?
Swala hilo lina ukweli na muda mwingine vile vile kuna matukio yenyewe ya madereva au vyombo vyenyewe. Kwa hiyo vyote vinasababisha changamoto ya barabarani kuhusu matukio kama
Unaposema dereva ama chombo unamaanisha nini?
haya. Namaanisha kwamba vipi? Madereva sisi kama madereva sometimes wengine huwa wanameza vitu vikali, kwa mfano pombe, yani vilevi. Aya, kuna muda mwingine madereva hao madereva wanakuwa na asilimia nyingi ya usingizi kusababisha ajali. Yaani kuna matajiri wengine wanatuforce kwamba fanya kazi yani masaa 24, kwa sababu mwili wa mtu unahitajika upumzike baada ya masaa 8. Kwa wenzetu wazungu, sisi Waswahili unatumishwa mpaka masaa karibuni masaa 12 uwe kwenye udereva, yani uwe kwenye kiti unaendelea na safari. Umeona?
Kwani uko porini huwezi kupumzika bila tajiri kukuona?
Kwa mfano kama gari za sasa hivi zinakuwa na vingamuzi.
Ehe.
Unaweza ukaendesha wewe dakika 2 tu ukisema ushuke labda ukajisaidie, unapigiwa simu kwamba bwana hapo umesimama vipi? Kwa maana wewe unaangalia mazingira kwamba wewe unawezekana unataka kufanya kitu tukio la ajabu, labda kuuza mafuta, unataka kuiba mzigo au lolote linaweza likatokea, yani katika wao wanahisi. Umeona?
Ndugu yangu, nakusikia unaongea ongea huko, unasema au wanahisi?
Wanahisi kutaka kuiba mzigo, kutaka kuiba mafuta, ndo asilimia matajiri wengi.
Ehe.
Changamoto ziko nyingi za barabarani, dereva na matatizo tunayapata kila siku.
Na wewe ni dereva. Basi ngoja tuendelee na huyu, nitakurudia. Ehe. Na huwa kweli kuna matukio ya kugonga mtu ama watoto unapotembea?
Hiyo inatokea. Kwa mfano vinaweza vikakatiza vitu kama hivyo, inaweza kakatisha.
Unaona mtu anakatiza.
Una muda mwingine unaweza kukuta hata joka tu limetoka huko pembeni, lakini sio joka, mipango tu ya ile sehemu ambayo unaenda, ukakuta ngoja huyu nyoka labda nifanye hivi au watoto hao ni wakwepe, vinatokea.
Ehe.
Yaani mazingira yanakuwa mengi ambayo ya ajabu ajabu sometimes, lakini ndio inategemea na sehemu ambazo unazoenda.
Ni mchana ama usiku unakutana?
Itikadi hizo mara nyingi zinakuwa usiku, kwa sababu mchana vitu vingi vinakuwa viko wazi. Usiku ndio kunakuwa na mambo mengi ya ajabu ajabu. Unaweza ukampakia mtu, kumbe mtu wenyewe si mtu. Unaona, umempakia msichana mzuri kama wewe, umependeza, bwana kaka nisaidie, nafika hapo labda Makambako, unaambia twende, unafika kati unakuta mtu hayupo kushoto, mtu kaenda wapi?
Ehe. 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 Ehe.
Ndio hapo unaanza kuingiwa na nizamu ya woga, mwisho wake unakuja unasepetuka, unaingia polini na vitu vingine vya ajabu unaweza ukaviona zaidi ya hivyo.
Kweli? Sasa ikishakuwa hivyo unafanyaje?
Sasa katika madereva, sio madereva wote kwamba wepesi wepesi kama unavyoona nini, kwa sababu madereva wengine na sisi kidogo unakuwa unapotoka unakuwa umeaga.
Umekwiva.
Umeaga. Kwa hiyo unakuwa unaona vitu vya kawaida, kwa sababu vinaweza vikawa vimetokea, pengine vilikukuta nyuma huko, labda vile tena unachukulia wale wale washenzi wa tabia, unagonga gia unaondoka zako.
Na nyoka yule ukisema umkanyage?
Unaweza ukakuta mazingira ya nyoka yale, unaweza kukuta labda taa inazimika au gari yenyewe inakata moto tu ghafla.
Ehe.
Ushirikina.
Ushirikina kivipi?
Yaani kwa mfano, yani gari nenda labda nikawa naendesha mimi, alafu mimi ile gari nikaja nikashushwa, akaja mtu hadi chawa ambaye nitampambe, akaenda kwa tajiri akamwambia bwana, hii gari bwana, huyu aleti hesabu nipe mimi.
Ehe.
Kumbe na mimi huwezi kutegemea mazingira gani nilipotoka. Naweza muda mwingine nikachukua labda kwa mambo yetu ya Kiswahili, yani nikaweka kwenye gari ili kwamba nikishuka mimi mtu mwingine akichukua hii gari apate naye ajali, ili mradi aonekane sio dereva. Hayo yote yapo yanafanyika katika upande wa magari humo humo. Na muda mwingine mtu anaweza kuwekea ushirikina kwenye gari ili kutaka kusababisha wewe ajali. Unaweza ukatembea ukafika barabarani spidi ukakuta watu Kuwakwepa, kaingia pembeni, kumbe mtu akusababishia tu matatizo katika mule kwenye gari yake. Hayo yapo yote yanapatikana.
Yaani hiyo kwenye kugombania magari.
Kugombania riziki, yani kupata riziki, sababu hamna mtu ambaye anayependa riziki kupata kwa mwenzake. Kwa hiyo na mtu mwingine anaendesha gari kutumia yeye uzoefu kwamba gari hii naiweza gari hii, na kwa mimi nikishusha gari hii siwezi kuendesha gari nyingine.
Uzoefu.
Na kuna wazee,
Na ukisema uwagonge wale watu kwa mfano.
na ukisema uwagonge ndio unakuta gari muda huo hapo inaanguka. Sehemu hiyo hasa kwa mfano mara nyingi katika upande wetu wa pwani. Kama pale maeneo ya Mwandege kwa Balesa. Yaani maeneo yale huwa yanatokea sana kipande cha kutoka kwa Balesa mpaka Vikindu. Mpaka Kisemvule.
Ni hatari.
Hatari sana maeneo yale kwamba dereva yote ambaye anayopata kusikia, yaani atakuwa kuanzia kwa Mwandege kipande cha Balesa kwenda mpaka kufika Vikindu asitembee spidi ya 50.
Hatembee spidi ngapi pale?
Atembee mwisho 30, 20. Iwe lori iwe daladala. Maeneo yale, sababu maeneo yale
Sasa daladala wanaelewa kweli?
daladala ndio wengi sasa hivi wengi wanapojifunza chuo. Yaani akipata gari anajikuta kwamba nini katoka kwenye gari ndogo kwenye taxi anampeleka mama yake hospitali, akipata vyeo, akipata daladala bagi kanunua mjomba wake akimpa, anaona kwamba akipakia watu, yaani anatembea anakotaka, sababu hana muda mrefu wa kupata gari, anakuwa na mnayo.
Namna.
Kipande kifupi anatembea kwa muda mrefu, kwa spidi kali ili mradi aonekane. Kumbe muda mwingine anasababisha ajali kwa watu.
Hatari sana.
Sasa kwa maeneo haya kama barabara kwetu haya mkoa wa Pwani, wilaya Vikindu huko ndo sana. Haipiti wiki, haipiti mwezi. Maeneo ya Mwandege, yaani huwa
Lazima. Kwa nini msitafute mashehe wakaenda kupiga dua pale?
ile eneo utakuta mashehe, yaani hiyo mambo labda kwa serikali, lakini kwa mtu binafsi hawezi.
Eneo lenye mpaka leo maji yakauka.
Na mpaka leo pale kuna maji, kuna bwawa moja la maji alikauki lile. Lile bwawa pale alikauki. Kwanza hataki mtu maji pale. Na asikongope mtu yote akafika pale akasema labda aende akateka maji. Hilo vitu ni vya uongo. Kwanza ukigusa maji, ukigusa dumu tu la maji umekwenda moja kwa moja.
Anapotea?
Maeneo yale, yaani muda wote mpaka hivi sasa ninavyokuongea hapa nakwambia eneo hilo ukipita wewe angalie silivyo. Unaweza ukapita ukakuta nyoka pale hata kichwa hajulikani hapo alipo.
Huko inabidi mnipeleke nikapatembelee.
Sasa haina shida, hiyo sehemu ipo inapatikana Mwandege tu hapo kwa Balesa.
Mtanipeleka?
Ukitaka kupeleka utapeleka kwa siku yoyote.
Mtanipeleka siku.
Basi haina shida. Wewe unataka namba ya simu utachukua.
Unaitwa dereva nani?
Mimi naitwa Hasani.
Sawa.
Hasani Kasim Sule.
Nitachukua namba yako baada ya hapo.
Haina shida, haina shida.